Baba.
Vipi mama? Umekuwa bubu au? Mama, naomba unijibu. Unadhani mama wewe usiponijibu atanijibu nani? Bila shaka mama, majibu yote unayo. Na najua huwezi ukanidanganya. Na kama mama utanidanganya, utanijengea taharuki kubwa sana. Kwanza utanipotezea imani baina yangu na yako. Lakini mama, mimi hivi vitu vinaniumiza kwa sababu unajua mimi ndio mhusika mkubwa wa jambo hili. Mama tafadhali, naomba uniambie uwazi wako na ukweli wako na ufahamu wewe. Mama, leo akili yangu imeniambia kwamba nahitaji niujue ukweli tu. Hata kama taonekana mtu wa shari sawa tu. Lakini mama, leo nimejipanga kivingine kabisa. Mama, usinichukulie kawaida. Mama, kama kuna tukio nitalifanya baya leo, basi watu wanichukulie kwamba nimefanya tukio hilo kwa sababu taaluma yangu iko kisharishari hivyo hivyo. Mama, naomba nipe majibu sahihi. Acha kujiumauma na kujikanyaga kanyaga tafadhali. Mama, naomba tuokoe muda. Nahitaji kwenda kijijini kwa baba mkwe saizi. Namsubiria Ana anavaa tu yuko ndani huko.
Shangazi, na huku unafanya nini? Usiniulize nafanya nini. Wewe ndio niambie, unataka kwenda wapi? Unataka kumkimbia nani? Sogea hapa haraka sana uniambie. Unataka uende wapi? Na nani unayemkimbia? Baba samahani, najisikia malaria yangu inapanda. Alafu nasikia na tumbo linanivuruga babangu. Samahani sana. Nisamee babangu kwa usumbufu eti. Niende kwanza uani baba. Yaani tumbo langu hapa haliko vizuri. Niende uani babangu. Nisamee lakini kama nitakuwa nimekukwaza baba. Hali yangu ni mbaya sana. Yaani homa imenipanda tu baba.
Mama, samahani kwa kukusonta. Lakini mama, naona kama unaanza kuniletea maigizo hapa. Hivi mama, unataka kuniambia kwamba umekuja ukiwa na furaha, kwa sasa malaria itakuwa imetoka wapi? Unataka kuniambia saizi umeugua tumbo? Umepata na malaria saizi? Huyo mbwa aliyekuambukiza malaria amekuuma saa ngapi? Mama tafadhali. Mama tafadhali nakwambia. Tafadhali mama. Mama, nakuheshimu sana ujue.
Unataka kumwachia nani huo mtihani? Wewe si ulisema Kidawa ndio mamako, ndio ndugu yako wa kipekee. Sasa kwa nini unamkimbia? Unapitia mlango wa nyuma. Unamwachia nani huo msalaba na kuuliza? Jambazi ulio mkodi kabananishwa huko, nenda ukashirikiane naye, ujibu maswali yote. Si umesikia anaulizwa? Kwanza anahoji kuhusu pesa. Mlizipeleka wapi? Aliwapa pesa za kumtibia baba yako, si baba yupi? Nenda tu kajibu huko, mimi hayanihusu. Usituletee ujinga hapa Ana. Mimi sio mtoto mdogo. Nataka uingie humo ndani ukashirikiane na huyo Kidawa, huyo mpumbavu mwenzako. Nilikwambia mwanangu, njia ya Mungu ni fupi. Leo sasa, leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Pumbavu wewe, huwezi ukatoroka na mimi nikiwa hapa. Lazima leo mkulima wangu mjibu vizuri kabisa. Lazima leo mkili mbele yake. Nataka mkamwambie yote kuwa nyie ni waongo wakubwa. Hamna hata haya. Shangazi, naomba unisaidie. Nisaidie shangazi yangu. Mimi mwenyewe nashangaa sijui kwa nini leo amecharuka hivi. Yaani leo amekuwa tofauti kabisa zaka yangu shangazi yangu. Shangazi, lakini mimi nimefanya haya yote kwa ajili yako shangazi. Nilipanga nikujengee nyumba kubwa tu, nilikuwa natunza pesa kidogo kidogo. Na nilikuwa nataka shangazi nikufungulie biashara nzuri sana shangazi. Maana nimeona unahangaika kwa kipindi kirefu na mimi nipo tu hata sina kazi. Nikaona shangazi yangu siwezi kukutupa hivi hivi mimi. Lazima nikusaidie shangazi. Kwa hiyo nilikuwa natunza pesa kidogo kidogo kwa ajili yako shangazi. Naomba unisaidie shangazi yangu. Shangazi, wewe ndo nakutegemea. Wewe ni kila kitu kwenye maisha yangu shangazi. Bila wewe mimi siwezi chochote. Nisaidie sana shangazi. Nimefanya kwa ajili yako mimi. Cha kukusaidia ni ukweli wako, nishakwambia siku zote. Uongo hupumbaza tu, lakini ukweli humweka mtu kuwa huru. Sasa naomba unisikilize. Nataka urudi humo ndani. Unataka umwachie nani msala? Unataka ukimbie huu msala umwachie nani na kuuliza? Umwachie ujambazi? Sasa nisikilize. Nenda humo ndani, ukakili, ukaongee ukweli wote. Hicho ndo ninachoweza kukusaidia mimi. Vingine ana sahau. Siwezi mimi kufanya vitu vya kipumbavu.
na vya kijinga. Nataka uingie humo ndani sasa hivi ukakili. Mzee Rabani, kulikoni? Mbona umekuja huku nyumbani? Umekuja kwa heri au kwa shari? Kuna usalama huko ulikotoka?
Ndiyo madam, kuna usalama tu. Sema kwamba kulikuwa kuna jambo la dharura, ilitakiwa nionane na bosi. Nilikuwa nataka nionane na mkurugenzi Kazola, ila basi kwa kuwa nimekukuta wewe, nilikuwa naomba hata wewe tuzungumze tu. Madam, sijaja kwa ubaya, wala hamna tatizo lililojitokeza, isipokuwa nimeona tu simu yangu ilikuwa na matatizo, nikaamua nije tu moja kwa moja. Samahani sijakupigia simu, samahani sijawajulisheni kwamba kama nakuja. Naomba nisamehe madamu wangu.
Mzee Rabani, mbona sikuelewi? Au kuna kitu unanificha? Maana sio kawaida yako. Ukitaka kuja huku nyumbani huwa unapiga simu. Lakini umefika, una haraka, halafu inaonekana mapigo yako ya moyo yako juu sana. Wewe kuna kitu unachonificha mimi. Hebu naomba uniambie. Usinifiche Mzee Rabani. Naomba uniambie kuna kitu gani kinachoendelea huko ofisini?
Hapana madam, hakuna kitu. Isipokuwa madam, mimi nilikuwa nimekuja, kuna jambo langu ambalo nataka niongee. Kwa kweli madam, kwenye mambo ya kazi haya, mambo ya hapa na pale, unajua kuna wakati watu mnaweza mkajikuta kukwazana na mtu au mteja. Mimi niseme kwamba kuna mteja mmoja amekuja, ni binti mmoja amekuja. Sasa katika mazungumzo tukajikuta tumekwazana, yeye akaenda amejisikia vibaya, akahisi kwamba labda mimi nimemjibu vibaya, lakini hapana, alinikuta na mawazo yangu tu, nikajikuta nimemjibu kwa ukali kidogo. Kwa hiyo madam, nilikuwa nimekuja, nilikuwa naomba nionane na mkurugenzi, nimwambie tu kwamba sikudhamiria kufanya hivyo. Ni katika kuzungumza tu, unajua ile zungumzo unaweza ukajikuta mtu umemjibu kumbe hajaridhika. Kwa hiyo Madam Sofia, nilikuwa nimekuja kwa ajili ya jambo kama hilo madam.
Shit kabisa. Yaani mimi najua kuna jambo la muhimu lililokuleta hapa. Umefika hapa haraka haraka unagonga milango. Umefika mwenyewe, yani una wasiwasi, unaongea na hata vieleweki. Mimi najua kuna kitu kimetokea. Ah, kumbe ni jambo dogo tu. Umeniachisha mazungumzo yangu, nilikuwa na mazungumzo muhimu sana na mama mkwe wangu. Mzee Rabani. Yaani kukwazana na mteja tu ndio unakuja huku? Au kuna kitu unachonificha eh? Itakuwa kuna kitu unanificha wewe. Sio kawaida yako. Yaani mteja wa kawaida tu ukwazane naye, halafu ufike huku una haraka mwenyewe, umekuja fulufulu, yani hata ueleweki, yani hata sikuelewi kabisa we mzee. Sijui una nini. Lakini ngoja nikwambie, kama kuna kitu unanificha, elewa kazi yako unaiweka hatarini. Unahatarisha kazi yako. Mzee Rabani, sipendi kudanganywa. Niambie ukweli nijue namna ya kukusaidia. Ukinificha mimi, sahau mimi kukusamehe. Mama, mimi sijafanya lolote wala sihusiki chochote mamangu. Kweli mama, naomba uniamini mamangu. Tafadhali mama, mimi sijafanya chochote kile. Kwa hiyo unataka niongee kwa vitendo? Unataka niongee kwa vitendo na kuuliza? Mimi najua nimempigia simu babako, inaonekana ana haraka. Anasema kuna kitu amekifanya hakiko sawa, inatakiwa awahi kwa mkurugenzi haraka sana. Kwa hiyo amenigusia tu kidogo. Sasa nimeona nikuulize wewe, maana naona ile ofisi imeshaigeuza kama mpo nyumbani kwenu hivi, kama ofisi yenu wewe na babako. Naomba uniambie Chiku, ni kitu gani ulichokifanya? Maana najua wewe ndio kivurugi na babako anavyokulea kama yai. Sasa nataka uniambie, kama unanificha kitu nitakupapasa papasa sasa hivi uniambie. Naona umenimiss eti, umenimiss. Unataka nikushike shike eti? Chiku, nataka uniambie kitu gani mlichokifanya kwenye ofisi ya watu mlioigeuza kama nyumba. Mama. Hivi wewe unahisi baba yako kupewa tu kuwa mkurugenzi msaidizi, unahisi ile ofisi ndio ya kwenu? Babako ni mwajiliwa kama waajiliwa wengine, ni mwajiliwa kama ulivyoajiliwa wewe tu, hamna hata tofauti. Muda wote ule akitaka anafukuzwa, akifanya kosa tu anafukuzwa na mwenye ofisi.
Yaani wewe Chiku, wewe mpumbavu kabisa. Najua wewe tu ndo unayetaka kutuharibia ugali. Unahisi babako ndo final say, eh? Top of nyota? Unajidanganya. Yaani babako siku yoyote yule mwenye ofisi akisema atoke anatoka bila hata kugeuka nyuma. Unajua babako ni mshenzi kama ulivyo wewe. Yaani mnataka mtuharibie maisha hapa nyumbani. Uharibu ka ugali ketu kisa we mpumbavu mmoja. Chiku, si hautaki kusema kwa hiari yako? Ngoja nikupeleke kwenye chumba cha mateso. Na nikosa mimi kukupeleka kule afu nisikupapase papase. Subiri nikakuonyesha. Mama, nasema mama, tafadhali usinipeleke kwenye kile chumba. Eti mamangu, nasema kila kitu mama, usinipeleke. Mamangu, nakuomba sana mama, nitakwambia kila kitu. Eti
Mdogo wangu Azam, nasikia mzozo mzozo, mnazozana na kugombana, mnarushiana maneno. Tatizo nini mdogo wangu? Je, mmesahau kwamba nyie ni ndugu? Mmesahau kwamba nyie ni Waislamu? Je, amani iko wapi? Mshikamano uko wapi? Islamu iko wapi? Lakini mnakosea. Hata kama kuna mambo yamewashinda, basi myaende kwa hekima na busara, sio kugombana kwa maneno, kurushiana maneno na kutengeneza chuki baina yenu. Azam, niambie, kulikoni?
Ni kweli kaka, ni kweli kabisa unachokisema, lakini mara zote nimekuwa nikikwambia mimi nimeishi nawe kwa kipindi kirefu sasa, lakini hatujai kuzozana, hatujai kugombana wala kuchukizana. Ikitokea tumepishana kikauli, basi ni matokeo ya wanadamu. Lakini brother Juma ni mtu ambaye si mzuri kabisa. Kwanza ni mtu ambaye hana heshima, hajali kwamba mimi ni ndugu yake, halijali hilo. Yeye anachukulia kwamba kwa sababu amenizidi umri basi atanipeleka anavyotaka yeye. Hapana. Yaani anafika anaanza kuniuliza vitu vya kipuzi kabisa. Anaanza kuniuliza mambo ya funguo, anaanza kuniuliza mambo ya kufunga chumba chake. Kafunga chumba chake mtu mwingine, anarudi kuniuliza mimi. Mimi nadhani angewauliza aliwakuta hapa nyumbani, angemuuliza mama, angemuuliza shemeji. Lakini mimi na wewe ni watu tunaoshinda kazini, tunakuja jioni tu hapa, tunatoka asubuhi. Anaanza kunifokea mimi kama mtoto mdogo. Ni kweli ananizidi, ananizidi sana. Ni kaka nimfuata, lakini hatumii busara na hekima yeye. Yule si mtu mzuri, namchukia sana yani.
Pole sana mdogo wangu, najua yote tunayoongea nini unamaanisha. Ni kweli namfahamu Juma ni mkorofi, ni mtu ambaye hapendi amani kabisa, ni mtu wa shari. Lakini mdogo wangu, usiseme hayo maneno kwamba unamchukia. Je, wajua kwamba yule ni ndugu yako wa damu, ni ndugu yako wa nasaba, na unajua kabisa ni kweli undugu upo aina nyingi, lakini undugu wa nasaba ni undugu wenye nguvu zaidi kuliko chochote. Basi mimi nakushauri, nakuomba sana kaka, naomba ujitahidi. Kwanza umsamehe, pili uchukulie tu jambo alilolifanya ni jambo la kawaida, na uwe kama vile umemzoea tabia yake na matendo yake, lakini usifike mbali kusema kwamba unamchukia. Usiseme kwamba humpendi, usiseme kwamba hutaki hata kumuona. Kaka, mdogo wangu, utakosea, hatuendi hivyo.
Ujue brother, hata kama ningekuwa na moyo wa chuma, hata kama ningekuwa na moyo wa aina gani, moyo wangu ungechoka, moyo wangu ungechoka tu lazima. Hebu fikiria, nimetulia, nimefika tu, nimetulia zangu, nimesimama. Na tafakari, nishike simu yangu na watoto wapendwa wangu tuongee. Mtu anafika anaanza kunipush, anaanza kuniuliza vitu vya ajabu ajabu. Hata kama ni ndugu yangu, ni kweli sijakataa ni ndugu yangu, lakini ndugu gani wa kiasi hiki? Ni ndugu gani asiyekuwa na heshima? Ni ndugu gani asiyewathamini wenzake? Hata kama utamkumbatia hadi lini? Hapana brother. Unajua hata kama ni ndugu wa nasaba, inafikiaga hatua hata mtu anaweza akaamua akamkata ndugu yake kwa sababu ya vitu kama hivi. Maana utampenda mtu anayekupenda, utamheshimu mtu anayekuheshimu. Mimi namheshimu kila leo, kila uchao namheshimu, ananifanyia vituko vingi tu na vipotezea, lakini bado ananichukulia mimi ni toi, ni mtu ambaye sijitambui kabisa. Brother, unasema tu haya, lakini mimi nikwambie huyu mtu ni kero sana hapa nyumbani, ni kero sana sana yani.
Basi sawa mdogo wangu Azam, nimekuelewa, nimekuelewa sana tu, lakini naomba ujitulize, naomba uende ukapumzike, naomba ukapumzike kwa sababu kwanza kuna mgeni anakusubiria kule ndani. Najua umeumia sana. Basi tusifanye kwamba hili limekuwa tukio kubwa sana, tuchukulie tu kwamba tumekwazana migogoro midogo midogo, basi liliishe. Na kwamba ukapumzike mdogo wangu, nenda tu kajitulize, kajitulize mdogo wangu Azam.
Ehe, na wewe kuna nini hasa? Una nini na kuuliza? Nasikia nyumba nzima kelele ni wewe tu. Kuna kitu gani unachokitafuta?
Mama, nasema hivi mimi Azam kwanza sio mdogo wangu. Huwa na mashaka sana na udogo wangu anatokana na nini? Najiuliza kila leo, hivi huyu ni ndugu yangu kweli au ni karakana tu ililetwa nyumbani kwetu? Naomba mama uniambie kama huyu mtu aliletwa nyumbani ukaanza kumnyonyesha na kumsaidia, aliletwa akiwa kama mtoto yatima, naomba uliseme hilo. Mimi na uhakika kabisa huyu hakuzaliwa na mama yangu wala baba yangu. Siwezi kuwa na mdogo wangu mpuzi kama hivi. Mdogo wangu alinidharau kiasi hiki, mdogo wangu asiyekuwa na heshima, ananishusha kila leo. Yaani kila leo ananiona mimi nitakataka tu hapa nyumbani. Nikimuita kwanza anakuja kwa malingo, nikimuuliza kitu anajibu anavyojisikia yeye, nikimwambia kitu anaanza kuniangalia kama kwa madharau hivi. Unajua mimi mama, huyu mdogo wangu nataka niseme kuanzia leo, sio mdogo wangu, sio ndugu yangu. Maana haiwezekani kana ndugu yangu mpuzi kama huyu. Mdogo wangu gani asiyekuwa na heshima, asiyekuwa anajua kwamba mimi ni kaka yake? Ni ndugu aina gani huyu mama, nakuuliza?
Ina maana kakufanyia tukio gani hadi unasema maneno yote kama hayo? Juma, nakuuliza, tukio gani alilokufanyia mdogo wako hadi unasema hivyo wewe?
Mama, mimi nimetoka kwenye mihangaiko yangu. Nimekuja kwenye mihangaiko yangu, najiandaa kwenda chumbani kwangu hivi, mara ananiita Nshomile. Nshomile akaniita akaanza kuniuliza, tukaanza kuongea vizuri tu mambo ya biashara. Akaanza kuniuliza habari za biashara zangu, nikamuelezea biashara zangu ninavyoziendesha. Akaanza kuniambia mambo kibao kibao tu. Mara kule ofisini kwake alikuajiliwa kuna changamoto, ananiambia mara nimkopeshe pesa, aongezee, azibezibe gap la hasara alizozipata. Nikaanza kumwambia sawa, haina shida. Basi tumeongea pale, tumeongea muda mrefu, nikasema kwamba nikajipumzishe nyumbani. Nikajipumzishe chumbani kwangu. Naenda chumbani kwangu, nimechoka zangu, nataka nilale kwa utulivu, mara nakuta kufuli pale mlangoni. Nakuta kufuli, naanza kujiuliza nani alofunga ile kufuli? Nikamuita dogo, nikamwambia dogo Azam njoo hapa. Nani alofunga hapa? Anaanza kunijibu jeuli jeuli tu. Nikamuuliza nani anayefunga kwenye chumba changu wakati najua kwamba kichumba bado naishi? Nikauliza hili swali sikupata jibu. Na mtu anapataje ujasiri wa kufunga chumba changu aliyakuwa mimi nipo? Hii si dharau mama hii?
Kwa hiyo Azam ndio ulikuwa unamuuliza kwamba ndo kafunga hapa. Azam ndo baba mwenye nyumba au ni mke wako? Lakini pia kuna maneno ulikuwa unayasema kuwa uje uniulize kwamba Azam ni mwanangu halali au aliletwa tu nikamnyonyesha nikamlea ni mtoto yatima. We Juma ni wa kuongea hivyo? Aya, na mimi kwa mfano sasa nikasema wewe sio mwanangu, wewe nimekulea tu, mwanangu ni Azam. Azam ndio mwanangu halali. Maana kuna maswali ushai kuja kuniuliza, unaniambia nikutafutie wazazi wako. Tena wazazi wako wanaishi huko mbali, mimi sio mzazi wako. Na mimi sasa kwa mfano ndo nasema wewe sio mwanangu. Mwanangu ni Azam peke yake. Aya, wewe una uhakika gani mimi ni mama yako hadi umwambie hivyo mwenzio?
Binti yangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuona, amekutakasa na kukusafisha. Kwa jina lake yeye amekusudia urudi kwenye hali yako. Basi naamini kila kitu kitakuwa sawa kwako. Umshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo amefanya yote haya, kwa jina lake limetakaswa na litukuzwe daima na milele. Amina. Binti yangu Juliet, naomba nisikilize kwa makini. Mungu baada ya kukufungua kwenye minyororo mikubwa ya shetani, Mungu kukuondoa kwenye mikono ya mapepo na mashetani yote, hakika Mungu amenifunulia na kuniambia kwamba una wakati sasa wa kuweza kujitakasa tena kwa mara nyingine na kurejea kwenye mfumo uliokuwa sahihi, uangalie ulikokosea, uweze kufanya marekebisho yako. Basi na ukawe mtu wa ibada, uwe mtu mwenye kumjua Mungu, kuishi vizuri na wazazi wako na ndugu zako, na kufanya yale Mwenyezi Mungu aliyokuelekeza uyafanye. Naamini utatakaswa kwa jina la Yesu, amen.
Najisikia mwili mwepesi, ila kichwa nakisikia kinauma. Nahisi kama nimepona. Yaani naona kama nilikuwa nimebeba kitu kizito kwenye mabega yangu na kichwa changu. Mwili wangu ni dhaifu sana.
Basi hakuna yeyote wa kumshukuru isipokuwa Mungu peke yake. Ni kweli ulikuwa umebebeshwa mizigo mizito sana, ulikuwa umetishwa mizigo ya dhambi, ulikuwa umepewa mashetani uliokuwa umeyakumbatia kwenye kifua chako na kichwa chako kwa ujumla. Basi hiyo ni ishara tosha, utagundua kwamba kuna vitu vilikuwa kwenye mwili wako ambavyo havikuwa sawa,
ambavyo kimaumbile haukuvizoea tangu ukiwa unazaliwa kwenye tumbo la mama yako. Basi Juliet, nakusihi ufanye yale ndo machache ndo kuambia. Basi hata kama huwezi kuyafanya kwa haraka, basi yarejee taratibu, utafanya limoja baada ya jingine. Mungu atakufanyia wepesi, utarejea kwenye mfumo kama ulivyokuwa mwanzo. Lakini nakusisitizia tena, jibidishe sana kuwa mtu mwenye kumwamini Mungu, uishi kwenye misingi inayotakiwa. Hakika naamini utarejea na utakaa kwenye mifumo sahihi kabisa ya maisha kama ya mwanzo alivyokuwa. Jina la Bwana litukuzwe.
Wakubwa, wakubwa, mimi kuna mambo hayako sawa. Mke wangu simuoni, mke wangu kipenzi Juliet, nimeshaachiwa huru sasa kutoka kituo cha polisi, lakini mke wangu simuoni. Tafadhali wakubwa wangu, wakurugenzi wangu, naombeni mnisaidie mke wangu aweze kurejea hapa. Naombeni muweze kumuita kwa majina yenu, mnajua nyie mtamuitaje. Najua mwezi mkashindwa na kitu, mnaweza mkaugeuza mchana ukawa usiku, usiku ukawa mchana, mnaweza mkaigeuza ya njano ikawa nyeusi. Basi igeuzeni nafsi ya mke wangu, igeuze nafsi ya Juliet, igeuze nafsi ya Juliet, ugeuze moyo wa Juliet, ugeuze moyo wa Juliet, arejee hapa kambini kwangu. Mke wangu namhitaji hapa, wakubwa, wakubwa. B, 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 B. Ateyokushoka, ateyokushoka, wajaga malali wapandika kashingo kalakase alina shingo keshanziba kalabake tu tu alemile alemile alemile. Mkulu, mkulu, unasemaje? Wakubwa, mbona sielewi wakubwa? Ina maana kilichomzuia ni nini wakubwa? Wakubwa, yule ni mke wangu. Wakubwa, yule ni mke wangu. Haiwezekani, haiwezekani. Naomba nimfanye maarifa, fanyeni jitihada zenu zote, mke wangu Juliet aweze kuja hapa. Siwezi kukubali kwa kweli achukuliwe na yoyote. Siwezi kukubali kubaki mwenyewe, nilikuwa nimemzoea. Wakubwa, tafadhali, nawaomba, niko chini ya miguu yenu. Sintakuwa na amani kama Juliet hatakuja hapa. Wakubwa, nawaombeni, nawaombeni wakubwa. Nampenda Juliet. Juliet nataka awe kila kitu kwangu. Ana mwanangu, ana mimba yangu. Hapana wakubwa, nisaidieni, nisaidieni wakubwa.